Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Ati wanawake wavae mavazi ya kujistiri na adabu nzuri. Iko wapi adabu wakati mama unafunua uchi wako, unavalia nguo imekubana, sehemu yako ya siri inaonekana, umevalia nguo, mapaja yako na nyuma yako iko nje? Iko wapi adabu ambao Bwana anavyosema? Maandiko inasema hivi, na tena kusema hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Nataka ujiulize, nani aliyekupa ruhusa ya kusuka nywele? Fungua neno, uko na neno kwa simu yako, uko na neno Biblia pale. Fungua Timotheo wa kwanza 2:9. Usiseme mtumishi alisimama Thika akasema mambo yake. Hapana, nasoma neno, uniambie Bwana anakanya kusuka nywele. Nani wanawake mlipewa ruhusa? Nani aliwapa ruhusa? Hata wanaume, nani aliwapa ruhusa ya kusuka nywele? Maana maandiko inasema si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Nani aliyekupa ruhusa mama? Unasema ni urembo, ili hali Mungu amekanya. Unasema ni urembo, urembo ambao unakatana na neno la Mungu. Je, inafaa kweli? Utahukumiwa wakati Mungu atasoma hili neno akuambie nilikanya wanawake kusuka nywele. Je, utasema oh, sasa hakuniambia, ama utasema ilikuwa umaridadi? Nataka nikuambie hilo neno litakuhukumu. Maandiko inasema si kwa kusuka nywele na dhahabu, mambo ya ornament, pete, mambo ya earring, mambo ya bango, hiyo ni mambo ambayo utahukumiwa. Ukisoma ya Kiingereza inasema ornament,